Uhali gani mwanafamilia na mdau wetu mkubwa kabisa wa Safi Online, ni wakati mwingine tena huwa hapa napenda kukusogezea issues zinazoendelea huko kwenye mitandao ya kijamii ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Tuko hapa na Zuhura aka Zuchu na Mange wa Kimambi bana. Zuchu bana ameposti moja ya posti katika ukurasa wake wa Instagram, na baada tu ya kuposti posti hiyo bana, wadau mbalimbali wamekuja na kulaani kitendo hicho na kumuashia moto bana. Ukipitia baadhi ya comment utagundua kabisa mashabiki wamechukizwa na kitendo hicho, lakini Mange Kimambi bana kwa mara ya kwanza amekuja na kuanza kumtetea Zuhura aka Zuchu bana kwa kumkingia kifua baada ya posti hiyo tu kupostiwa katika ukurasa wake wa Instagram wa Zuchu bana. Lakini Mange Kimambi alichukua posti hiyo na kuiweka katika ukurasa wake wa Mange Kimambi app na kuanza kumtetea bana. Aliposti ujumbe huu ambao unasema kwamba niwashukuru wazazi wangu, ni kwa ajili yenu na uwezo wa Mwenyezi Mungu tu. Kwa uandishi wangu yafaa kuwekwa kwenye ligi za wanaume, wadada wenzangu nitawaonea tu. Kwa uandishi wake bana, yafaa awekwe kwenye ligi za wanaume, wadada wenzake atawaonea tu. Lakini Mange Kimambi alikuja na kuanza kumtetea kwa kusema hivi: Zuchu kwa uandishi wangu yafaa kuwekwa kwenye ligi za wanaume. Zuchu kwa uandishi wangu yafaa kuwekwa kwenye ligi za wanaume. Zuchu anasema kwamba Zuchu anasema kwa uandishi wake wa nyimbo. Zuchu anasema kwamba kwa uandishi wake wa nyimbo awekwe kwenye ligi ya wanaume, wadada wenzake atawaonea. Na hisi kamaanisha kwenye kuandika nyimbo tu na sio hadi kuimba. Nimeona watu wanamshambulia, akaweka emoji za kucheka. Ngoja nimsaidie kuelewesha wote. Tunajua kwenye kuimba hatuwezi kumweka kwa wanaume, na wakati kuna wadada wanaupiga mwingi zaidi yake. Anajua kabisa kwenye kuimba paka Mange Kimambi anajua ya kwamba hawezi kuwekwa kwenye ligi ya wanaume wakati kuna wadada wanaupiga mwingi bana. Mange Kimambi bana ameamua kumtetea Zuhura aka Zuchu bana. Ukipitia baadhi ya komenti kwenye posti mbalimbali zilizopostiwa huko kwenye mtandao wa kijamii Insta, utagundua kwamba watu wamemind kitendo hicho cha Zuchu kuandika ujumbe kama huo bana. Lakini wadau mbalimbali waliweka komenti zao kwenye ukurasa huu wa Mange Kimambi na kuzungumza, kila mmoja alizungumza mawazo yake, lakini na sisi tukaona isiwe kesi, acha tupitie baadhi ya komenti ambazo zimekomentiwa huku kwenye mitandao ya huku kwa Mange Kimambi ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Lakini na wewe nakusii weka komenti yako hapo chini. Unaona bana, kama huyu hapa alikuja akaanza kuweka komenti yake na kuzungumza akisema ya kwamba huyu alisema ya kwamba kwa hiyo kuandika Mwenyezi Mungu ni kazi sana kuliko hayo maneno yake 30. Kwa hiyo kuandika neno Mwenyezi Mungu ni kazi sana kuliko hayo maneno yake 30. Pale alipoandika Mungu hakuweka kwa kirefu, aliandika kifupi, huyu kamaindi. Lakini huyu hapa alikuja akasema kabisa kwa uandishi wa baba yake yupo vizuri, maana yeye ndo mtunzi wa taarabu enzi zile Khadija Kopa anawaka mashallah na nyimbo zake na mama yake pia Hadija yupo vizuri, kwa hiyo utunzi umetulia kwao. Mungu azidi kumsimamia kwa hilo bana. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba alichokiandika anakijua mwenyewe. Alichokiandika anakijua mwenyewe, akaweka emoji zake safi kabisa za kucheka. Bali huyu alikuja akasema kwamba labda ni kweli, lakini haka wameanza kukafundisha kutupia vijimaneno ili kudraw attention. Akaweka emoji za kucheka eti Zuchu bana, una draw attention, ni kweli. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba mbona zisi masi tena jamani, mbona zisi mansi tena jamani, watu wameweka komenti zao, lakini huyu hapa akasema kwamba da, kimenishangaza leo Mange kawa mlokole kwa Zuchu. Da, kimenishangaza leo Mange kawa mlokole kwa Zuchu. Kwanza leo siku gani jamani? Siku ya Sabato leo. Kwanza leo ni siku gani? Alikuja huyu akasema kwamba ongera kwa hilo tu. Lakini huyu hapa alikuja akasema kwamba da, acha nicheke kwanza, mtanikuta pale nimekaa Na subiri kusoma komenti tu. Mpenzi msikilizaji wa chaneli yetu safi kabisa Safi Online, hebu weka komenti yako hapo chini ili tuweze kushare mawazo mimi na wewe. Asante kwa kuendelea kufuatilia Safi Online, ndo habari ya mjini. Lakini kama hujajiunga kwenye chaneli yetu safi kabisa Safi Online, naomba subscribe chaneli yetu kwa kugusa maandishi mekundu yaliyoandikwa subscribe, na kisha itatokea kengele. Kengele hiyo iguse mara moja tu, utakuwa umejihakikishia kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu punde tutapokuwa hewani. Asante.